Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup unaosubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezeka katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza majira ya saa 9:30 alasiri, na mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande wa Yanga wameweza kutamba na kusema kwamba kwa sasa wanataka kwenda kulitwaa kombe hili ambalo mpaka sasa hawajalitoa kwa muda mrefu. Lakini kwa upande wa Simba ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili, naye pia kupitia kwa kocha Pablo Franco Martini, kwa upande wao wanaona nafasi kubwa ya kulitwaa kombe hili kwa sababu ukiangalia tayari katika ile nafasi ya kulitwaa kombe la ligi kuu ya Tanzania zimeweza kugonga mwamba mara baada ya kuzidiwa pointi nyingi na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hii tunaona kwa upande mwingine ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia kwa sababu kila timu imeshaweza kujitamba kuweza kupata matokeo mbele ya mwenzake. Sasa mara ya mwisho klabu ya soka ya Simba na Yanga kukutana katika mashindano haya ya kombe la Azam Sports Federation Cup ni msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2020 2021, ambapo klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kutinga fainali ikakutana na Yanga na wakafanikiwa kuifunga Yanga kwa bao 1-0. Lakini katika ligi kuu ya NBC msimu huu timu hizi zimeweza kukutana mara mbili na kila walipokutana basi waliweza kutoa sare ya 0-0. Lakini kuelekea katika mchezo huu ambao tunaona kwa upande mwingine timu zote zimeweza kujipanga, ni lazima mshindi apatikane ili aweze kutinga hatua ya fainali. Sasa kuelekea katika mechi kupitia kwa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Pablo Franco Martini amekuwa na wasiwasi mkubwa kwa sababu atakwenda kukosa huduma ya wachezaji wake muhimu sita ambao taarifa zimethibitika wachezaji hawa ni majeruhi, kwa hiyo watakwenda kukosekana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe ambaye alilazimika kutolewa nje katika mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold mara baada ya kupata maumivu katika nyama zake za paja. Kwa hiyo ifahamike nyama za paja bado zinamsumbua mchezaji huyu. Kwa hiyo Shomari Salum Kapombe huenda akakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea hajaanza kufanya mazoezi na kikosi na wenzake. Lakini mchezaji mwingine wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Israeli Patrick Mwenda ambaye pia naye ana matatizo ya nyama za paja. Kwa hiyo kwa upande mwingine Israeli Mwenda ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya Shomari Salum Kapombe, lakini wachezaji hao wote wawili ni majeruhi. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Jimson Mwanuke akavaa viatu vya kucheza fullback namba 2. Lakini mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Huenda kwa upande mwingine mchezaji huyu akakaa nje kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea asilimia nyingi za kukosekana kwa Mkude katika mchezo huu kwa sababu hakuweza kusafiri na timu. Kwa hiyo Mkude atakwenda kukosekana katika eneo la katikati. Lakini ifahamike mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina Bernard Morrison ambaye uongozi wa Simba uliweza kumfungia kutokana na masuala ya utovu wa nidhamu. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh ambaye bado ana majeraha ambayo yatamweka nje kwa msimu mzima. Lakini wachezaji ambao wapo 50 kwa 50 kucheza na kutokucheza, yani 50-50, wanaweza kukosekana ama kawepo. Ni wa kwanza ni Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa ambaye kwa upande mwingine aliumia vidole vyake na ameonekana akifanya mazoezi na wachezaji wenzake kama ndani, lakini sio kama kipa kwa sababu vidole vimeumia. Kwa hiyo Aishi Manula huenda ikawa ni 50-50 kucheza ama kutokucheza. Mchezaji mwingine ambaye ni 50-50 kucheza ama kutokucheza ni John Raphael Bocco ambaye pia naye alipata majeraha katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameanza mazoezi mepesi mepesi, kwa hiyo huenda akakosekana ama akawepo. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mwamba Lusaka Clatous Chama. Tunaona kwa upande mwingine yupo katika mkoa wa Mwanza, lakini bado hajaanza kufanya mazoezi na wenzake. Hii ni kutokana na kupata majeraha ya goti. Kwa hiyo huenda Mwamba Lusaka naye pia akakosekana katika mchezo huu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa nusu fainali kutokana na majeraha ama majeruhi ambayo aliweza kuyapata katika maeneo tofauti tofauti ndani ya uwanja. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Shomari Kapombe, Israeli Mwenda, Jonas Mkude, Aishi Manula, John Bocco, Clatous Chota Chama, Hassan Dilunga, bila kumsahau mtukutu Bernard Morrison. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wanaokosekana. Je, itaathiri kikosi cha Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.